Hapa ni Binti Kigoma TV, the only place ambapo tunahakikisha na kusogeza zile exclusive interviews na watu mbalimbali. Leo nipo na Bruce Africa. Tumekuja studio huku sema hapo fanya kazi tupige na story nyingi sana. Kwa sababu mwamba ana kibao ambacho kinafanya poa sana hivi sasa.
Yeah.
Inakuwaje?
Yeah, fresh kabisa mwanangu.
Kama kaa.
Ai ai ai.
Wakati zinaenda.
Tunapambana pambana hivyo mdogo mdogo, usielewa.
Wewe ni mmoja kati ya wasanii ambao mwaka 2023 umeuanza vizuri. Naruhusiwa kusema hivyo kwa mwaka 2023 umeuanza vizuri kwa upande wenu.
Iko wazi, inaonekana. Naweza nikawa mmoja wapo wa wasanii ambao wamefanya vizuri kutokana na nyimbo inavyoenda, numbers huko zinavyoenda, kwa hiyo haukosei ukisema hivyo. Nipe maua yangu bana.
Umefungua mwaka kibabe sana, ngoma kali sana, ngoma imekuwa inasumbua kwa mitandao mbalimbali ya kijamii, especially TikTok, Snapchat, yani ndo kama ukiangalia nyimbo sema kama huyu nyimbo wakati inaandikwa mwamba alimwandikia mtu ambaye anajisnap muda huu.
Yeah, namshukuru Mungu ndio hivyo. Na hiyo TikTok, Boomplay na jamani.
Mpaka hivi sasa nataka uniambie matarajio ambayo ulikuwa ulijiwekea kwenye ile ngoma, kwa sababu kuna mtu anatoa ngoma anasema ngoma itafika, ila kuna bahati mbaya inakuwa haiendi, ila kuna mwingine anatoa ngoma inafika afu inaye yani zaidi ya matarajio ambayo ameyaweka, kwa sababu sasa hivi tukiangalia kule YouTube inashika namba 13 trending, si ndio? Ni mapambano makubwa sana, kwa sababu mpaka kuingia trending sio kazi rahisi. Nataka uniambie matarajio yako yalikuwa yapi wakati unachia nyimbo.
Kwa sisi ambao huwa tunaachia nyimbo tu, hatuna management kwa kipindi cha mwanzo. Huwa tunaachia tu nyimbo iende, tu share link, watu wasikilize, tupate views kadhaa hapo hivi, baada ya mwezi mmoja ni tuachie ngoma lingine. Ni hivyo. Ndio ilikuwa matarajio yangu hayo. Lakini imekuja ikawa tofauti. Hapo watu wamepokea vizuri, imetembea, na maana matarajio yangu na kilichotokea ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo nadhani ni swala la wakati. Ulikuwa ndo wakati
Nyimbo hata tano zinazofanya poa, nyimbo hii huwezi ukaiacha, si ndio? Ina maana ni ngoma ambayo inafanya poa sana, kwa sababu mimi mpaka natoka nasema ngoja nimtafute Bruce Africa. Ni baada ya kuona yani kuna namna mzigo unatoka sema hii ngoma itakuwa ni ya kawaida, ila unavyozidi kuipa masikio kwa kusikiliza ngoma, unavyozidi kuona utamu wa ngoma. Mimi nataka uniambie ni kitu gani unakizingatia zaidi wakati unafanya uandishi wa ngoma zako, kwa sababu mimi
wa wasanii pia wanangu wakaipa baraka nikaiachia.
sasa hivi upo kwenye management, si ndio?
Yeah. Sure.
Nataka uniambie maisha ya kuwa ndani ya management na nje ya kutokuwa na management yapo vipi na tofauti gani? Ugumu ni upi ukiwa ndani ya management na urahisi ni upi ukiwa ndani ya management?
Cha kwanza kitu ambacho najua, ukitaka ufike sehemu lazima uwe na watu. Unahitaji watu ili ufike sehemu unapoenda. Binti ambayo ninayo, kuna sehemu ambako nilikuwa siwezi kufika mimi kama mimi, nyimbo yangu kufikia watu hao ikapigwa huko, lakini sasa hivi inapigwa. Umeona? Kwa hiyo ni hatua moja kubwa kwangu pia. Tofauti na kufanya kazi kwa mwenyewe. Kwa ukiwa unafanya kazi mwenyewe kuna baadhi ya vitu utashindwa kuvifanya, zile extra miles huwezi kufika. Au lazima umetumia nguvu nyingi sana. Sasa dunia sasa hivi bana, nguvu nyingi sana za nini? Kubali bana kwamba kitu hiki kitafika hapa hivi, utachukua kiasi hiki, utachukua kiasi hiki, some percentage and everything, kazi iende mbele. Nadhani ndio biashara.
Jina ni Bruce Africa, afu kuna mwamba kule Rwanda sijui somewhere anaitwa Bruce Melody. I need to know hili jina lilikuja vipi hili?
Mi Bruce ni jina langu kabisa. Nilipewa na my family nilipozaliwa, nikapewa hilo jina. Kwa hiyo wakati na kuwa hivi kwenye industry nikasema jina gani nitatumia la kisanii. Kaona niishi na jina langu. Hiyo Africa ilikuja kutokana na hairstyle. Nilikuwa na afro. Color pia, yeah. African boy, yana. Kwa hiyo tukaona tuite tu Bruce Africa. Yeah, kwa hiyo sidhani kama ni big issue mimi kutumia jina langu kwenye game tu kwa sababu kuna mtu mwingine ana jina kama hilo. Keki ni kubwa sana na kubwa mno kwa kila mtu atakula kwa upande wake.
Na inaweza kuwa inawachanganya baadhi ya watu kwa kweli, lakini sidhani kama inaweza kuwa ni big issue sana kwangu.
Kuna namna wasanii wengi ambao wanafanya poa. Kuna sehemu wanakuwa wanapita, kuna baadhi ya sehemu wanakuwa wanapita pita zile njia. Wewe ni mmoja kati ya mtu ambaye umepita kwenye shindano la Bongo Star Search. Ni mmoja kati ya shindano ambalo halikuwa au si
Hapo sasa ndo umeelewa. Kwenda kushiriki Bongo Star Search kuna vitu vingi. Malengo pia ni tunatofautiana malengo pale washiriki, unajua. Na kila mtu anayeshindana lengo lake ni kushinda. Tofauti na kushinda pia kuna kupata exposure, kupata watu wengi, unajua, kuendelea kujifunza vitu ambavyo ulikuwa huvijui pia. Hizo ni faida pia za kushiriki. So lazima ushinde. Mwisho wa siku mshindi ni mmoja tu. Hauwezi force wewe. Unajua? Kwa mimi malengo yangu mara zote, mara hii ni mara pili. Nishiriki season 11 nikaisha semi final baada ya kutoa na moja kati ya legend kwenye muziki na akanisogeza pia, nikaendelea kuwepo kwenye game. Hii All the Stars sikufanikiwa pia kufika, lakini baada ya kutolewa nimeachia ngoma ya You. See? Sijapoteza chochote Rastaman.
na ngoma ilikuwa inafanya poa.
Na ngoma inafanya vizuri. Kwa hiyo kitu kikubwa ni malengo, lengo lako ni nini? Sio kushinda hela. Kwa ingekuwa malengo yangu kushinda hela, ningekuwa ningeshakata tamaa kwamba vipi? Unajua zile. Lakini lengo langu mimi nafanya muziki for love, ni kitu ambacho naamini Mungu ameniwekea ili nifanye. Nimezaliwa kwa ajili ya ile. I have to do this. Kwa hiyo siwezi kukatishwa tamaa kwamba kwa sababu nimeshindwa kushinda.
Yeye if I'm not wrong ndo mtu ambaye alikuwa alikukataa. Kuna baadhi ya vitu ambavyo au kuna baadhi ya watu huwa wakisha kuna maneno wakiambiwa huwa yanakatisha sana tamaa. Na lakini kwako imekuwa tofauti baada ya kunini kushindwa pale kutoboa, baada ya master kuongea yale maneno ukaamua kutoka, ndo akili ikazidi kupamba moto, kaandika chuma kikali. Ilikuwa ni ina ugumu kiwango gani, ama ulipitia ugumu kiwango kipi baada ya Master J kuzungumza yale maneno kwamba Bruce wewe sio hivyo, yani yale maneno?
My brother Motra, the future. Kuna kipindi nikutana naye Arusha. Kuna kitu aliniambia. Comments za Master J zilikuwa zinanijenga mimi. Zinaumiza lakini zilikuwa zinanijenga pia. Ni kama ulivyokuwa mfano wa dhahabu anavyosema. Lazima ipite kwenye moto ili ing'ae. Wewe utajuaje labda ndo nilikuwa napita kwenye moto? Okay, labda sawa ningeweza kufanikiwa kupita kuendelea mashindano. Na maana nisingefanya hiyo. Ningekuwa busy tu na mashindano, kufanya covers, niangalie ile hela pale. Lakini baada ya kutolewa akili nyingine ndio ikaja, ikachange kwamba niachie kazi. Na ndio kazi ambayo Mwenyezi Mungu akabariki. Kwa sababu sio kwa nguvu zangu au kwa uwezo wangu, sio kwamba mimi ndo najua hivyo, no. Ni Mungu tu mwana, naweza nikasema. Kwa sababu kiukweli baada ya yale mashindano akili yangu ilistuck kabisa. Na nili plan ku stop kwa muda kufanya music, nitafute kazi nyingine kwanza, nijitafute, alafu ndo nirudi kwenye muziki nikiwa vizuri, yani jita mitonyo. Muziki wa bongo bongo bila hela ni uongo. Toboi. So hivyo, lakini nikasema okay, this is my last project kwa sasa hivi, then January naanza ambition nyingine, nijitafute kivingine, afu nitarudi baadaye nikishakuwa stable. So baada ya kuachia ikawa hivyo, boom.
Kuna namna fulani watu kutokea kule kaskazini kule mna upepo wenu, na pia kuna aina fulani ya muziki mlikuwa mshajiwekea, yani kwamba sisi huku sisi ni ngumu kumeza, lakini sasa hivi imekuwa ni tofauti. Kanda za kule kumekuwa kunatoa wasanii ambao wanaimba nyimbo nyororo kabisa zinakonga, tofauti na miaka ya nyuma. Nataka tuzungumze kutoka kule kwenye zama za kanda ya kaskazini kule kuimba nyimbo ngumu tu, sasa hivi hadi kuja kuimba nyimbo za kubembeleza warembo.
Waone tunabembeleza bro.
Na mkibembeleza unabembeleza kweli.
Tunabembeleza kwa na watoto wanatulia. Kuhusiana na style ya muziki ambayo ilikuwepo, kwamba ukizungumzia labda ule ukanda wa kaskazini, Unaona ni hip hop ngumu vipi? Ni kutokana na kwamba ni mabrothers ambao walitangulia kuja kupeperusha bendera, walikuwa ndo wa hip hop. Ndio. Lakini sio kwamba ukanda ule ni hip hop tu kwamba ni GG. No. Kuna wahuni pia wanabembeleza. Bembeleza watoto. Ndio.
Na Bruce. Mnabembeleza sana, mnalia sana.
Kwa kule hiyo hip hop ipo pia, kuna watu wanaimba, ni vile tu labda walikuwa hawapati nafasi kutokana na kwamba cover ambayo imewekwa juu kwamba ni huku ni hii G. Kwa ni kuna vipaji vingi sana Arusha, na Arusha wanaimba Moshi kule kina Dayo si kina Whozu
Yeah.
Weusi kama unavyoona.
Nafanya poa sana kwa.
Yeah man, kuna Bruce Africa. Yeah, so yeah, kuna talents nyingi sana. Nyingi sana, lot of talents.
Wewe ni mmoja kati ya watu ambao ushafanya kazi na Christian Bella, ni mtu ambaye alishakuwa naye pamoja mkafanya mkawa yani ni kama mtu ambaye anakumanage fulani kwa kipindi kile kwenye muziki wako. Christian Bella ni mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya poa sana, na juzi juzi hapa kwenye uzinduzi wa album ya Mwangaza ya Keisha ilitoka tamko kwa I think ni waziri sijui wa sanaa yule alisema kwamba ingependeza zaidi Christian Bella akapewa uraia wa Tanzania kutokana na muziki wake anaofanya. Nataka tuzungumzie Christian Bella na muziki wake. Ni mtu ambaye ni watu wa kule DRC, wa Congo kule. Yaani yeye ndo mtu pekee wa Kongo ambaye yupo Bongo anafanya muziki kama yani kama Bongo ndo nyumbani, yani akitoa ngoma ni balaa.
Yeah.
Christian Bella ni mtu wa namna gani? Na ile kauli ya waziri pengine ikachukuliwa hatua akawa kweli mbongo.
Yaani kwamba ni kuzungumzia kwamba Christian Bella ni msanii wa aina gani?
Yeah.
Kazi zake zinajieleza bro. Mimi ni nani? Niongeze nini kwenye kazi yake? La, ni msanii mzuri sana, anajua na ni wa kitambo, amehit kitambo sana. Ngoma yake ya kwanza kuhit, mimi hata sitembei, ala nilikuwa natembea kadogo.
Kadogo sana.
Umeona? Lakini mpaka sasa hivi yupo.
Yeah.
Kwa ni mtu ambaye anajitambua na anajua anachokifanya. Msanii mzuri sana. Legend. Yeah man.
Kwa anafaa akapewa uraia kabisa.
Yeye ni yeye sasa, siwezi kuzungumzia upande wake. Wewe utajuaje amekuwepo hapa kwa muda gani?
Yeah.
Sijui, siwezi kuzungumzia sana kuhusiana na uraia wake au hivyo, lakini ni nadhani hizo ni personal issue ambazo anaweza kazielezea yeye kama yeye. Ila ni kitu kizuri sana. Mimi naona tu ni mbongo kwa sababu yuko bongo, mimi naishi naye ni mbongo.
Yupo muda mrefu.
Mambo ya uraia mimi sijui.
Kuna namna fulani sasa hivi muziki wa Tanzania umekuwa ni muziki ambao unapenya sana. Unapenya, unaenda viral sana, unafanya poa nje. Kuna baadhi ya ngoma naona zinafanya poa. Ni kitu gani ambacho sasa hivi wasanii mnahitajika, yani unahisi mnahitajika kukiongeza mradi mzidi kwenda viral sana? Kwa sababu kwa mwaka jana kuna baadhi ya ngoma ambazo zilifanya poa sana. Kuna mtu kama Vocale tu ngoma ambayo ile ngoma ya Commando kama ushawahi kuisikia, ni ngoma ambayo ilienda viral sana. Ni kitu gani ambacho sasa hivi wasanii mnatakiwa mkifanye zaidi ili mradi kuzidi kutoboa anga?
Nadhani ni ubunifu tu na kwenda na soko linavyotaka uwe. Hicho. Kuna baadhi ya vitu pia, yaani nadhani ni hilo tu, ubunifu, kujiongeza, kuangalia wenzetu wanafanya nini na sisi tuendelee kufanya hivyo. Mimi siwezi kuzungumzia sana upande huo kwa sababu sina.